Unaingia maisha yetu, unakuwa mwanga. Tunapochanganyikiwa, Mungu unakuwa mwanga katika maisha yetu, tunaona njia. Tuseme nini Mungu? Kama vile Daudi alisema, achukue kikombe ya wokovu ili ya kushukuru na aseme ni asante. We thank you, Lord, for who you are in the name of Jesus. Thank you, Father. Speak to us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and we give thanks. Tukaweza kuketi. Kwanza kabisa ni kusema jina langu ni Muiruri Kimani, na zaidi ya hayo nimeokoka na nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao amenipa ili nikuja katika kanisa hili la St. Ninian's ili tukaweze kushiriki pamoja ninaponena neno lake na kupitia mwaliko wa mchungaji wetu Reverend Kiradhi, na naomba kila mmoja wetu to let us appreciate our parish minister wherever he is. Huko waliko. Nimesikia ni Lodu ama ni Magadi. I don't know which one is that. Oh, Namanga, eh? Mungu awabariki. We also appreciate our elders for the great work that they do. Let us appreciate our elders also. Hata tu appreciate wamama wetu wanapoendelea kutuongoza wamama. Let us appreciate, we appreciate you. The other day mlikuwa mnasherehekea inaitwa Women's International, na hiyo siku badala mimi nisherehekee, nilijipatia wakati wa kufikiria hii dunia kama haina wamama ingekuwa inakaaje. That's what I was meditating, a world without a woman. Nikajipata, my friend, niko kwa shida, hata mimi siwezi taka kuishi dunia hiyo. Na hiyo story nikakatia hapo, nikaambia Mungu asante kwa mama wote dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio mama wangu, mama yangu wako, bibi yangu wako, dadangu, and may God bless all women in Jesus name. Kazi mko na mingi. May God bless you in Jesus mighty name. Amen. Mungu aendelee na mnapoenda kutushirikilia kwa njia nyingi, Mungu aendelee kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. We also appreciate our praise team. Let us appreciate our praise team in Jesus name. Mwenye ametushikanisha na kanisa hili ni evangelist wenu, Evangelist Kang'ethe. Hata yeye tumuappreciate, anatushikanisha. Analeta upatanisho. Inaitwa upatanisho. Thank you so much, Kang'ethe. Nyinyi mnamjua kama Evangelist Paul, right? Mimi simjui hivyo. Mimi namjua kama Elder Paul. Hivyo ndio namjua, lakini sasa naendelea nikijua zaidi, si ndio? Kila siku nasoma. Mungu abariki. Nimetoka Badea Presbytery na specifically Miharati Parish, na nashukuru Mungu. Kuzaliwa nimezaliwa Limuru na kuishi naishi Kiambu. Na nashukuru Mungu. My home church is Kiambu Town Church, na ambao ndio walituma shule, na hapo ndio tunashiriki tukiwa nyumbani. May the God bless you so much as we continue serving our God in Jesus' name. Amen. David said, what can I render to Jehovah? Psalms 116. Natatolea Mungu nini? Akasema yeye mwenyewe anajiuliza swali, alafu yeye mwenyewe anajibu. Anasema ni kuchukua kikombe cha wokovu ili nikamtukuza Bwana. Na Daudi alikuwa ameangalia mambo ambayo alikuwa ameyapitia, vita ambazo Mungu alikuwa amempigania, mahali alikuwa anasukumwa na adui wake, na Mungu akaendelea kumuongoza akimlinda. Daudi akaona ya kwamba ile kitu ambacho anaweza fanya ni kumshukuru Mungu kwa yale yote amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi leo tunajikumbusha mambo ya kuangalia na kushukuru Mungu. Na wakati nilikuwa ninajitayarisha katika somo letu la leo, nikiangazia siku ya leo, nilikuwa najiuliza swali moja. Yes, sisi tunajua mambo ya kumtukuza Bwana, tunajua mambo hata kutolea Bwana katika na mali yetu, hata mambo mengi ambayo tumeendelea kufanya, lakini hata kama tunayajua hatuyafanyangi. Kwa nini hatufanyi?
And now I realized I may not be able to discuss about specifically, nikuje niwaambie mshukuru Mungu, shukuruni Mungu, lakini nimekuja tujiulize swali, kwa nini sisi hatumshukuru Mungu? Why don't we give thanks to God? Why? Why is it not working? Why is it not part of our life? Why? Kwa nini hili jambo halitendeki? Na tunapoangalia somo letu la kwanza, Abrahamu akaitwa na Mungu, akaambiwa na Mungu, na kukumbuka ya kwamba kulikuwa na agano lake na Mungu katika Mwanzo 17 mstari wa 4, wakati Mungu aliambia Abrahamu, I will make you a father of nations. And that was the covenant between him and Abraham. Na wakati Mungu alibariki Abrahamu na mtoto mmoja anaitwa Isaka, katika kitabu cha Mwanzo 22, wakati alikuwa Mungu akaambia Abrahamu, chukua huyo mwanao uende ukanitolee kama dhabihu kwa mlima ambao ni Moria, Mount Moriah, as a sacrifice. Go and sacrifice your son Isaac. And there are some things that Abraham did ambazo zinanisaidia hata mimi kama maisha yangu. Abraham ni kuitwa, aliitwa na Mungu na akapewa kazi. It was a call. God called him and told him, go and sacrifice. It was an assignment. Alipewa kazi ya kutolea Mungu dhabihu. Lakini kile ambacho alikuwa anaambia atoe, pia mimi kama binadamu ningekuwa na changamoto, nikishindwa nifanye nini? Nichukue mtoto wangu niende nikamtoe dhabihu? Kama ningekuwa Abrahamu ningekuwa na changamoto. Lakini Abrahamu hakushita sita, akachukua mtoto na akajitayarisha. There was a calling and there was the preparation. Akajitayarisha yeye na Isaac, akajitayarisha yeye na wafanyikazi wake wawili kama vile tumesoma, na wakaandamana moja kwa moja mpaka Mount Moriah. Na wakati walifika pale, Abraham alifanya kitu ambacho inanifurahisha zaidi. Katika mstari wa 5 sura 22, Abraham aliambia wafanyikazi wake, nyinyi mubaki hapa, mimi na mtoto, mimi na Isaka tuende mlima tukatolee Mungu dhabihu na tumurudie. Ama Kiswahili imesema nini? We will come. The English version says we will come back. So Abraham anaenda kumuua Isaka, lakini wafanyikazi wake anawaambia tutarudi na yeye. So how is Abraham saying, I am sacrificing Isaac and I'm coming back with you? How is that possible? And therefore, as we think about it, tunapofikiria, hii ni maneno ambayo ni maneno ya imani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walibaki kwa chini ya mlima, Abrahamu akachukua Isaka wakaanza kupanda mlima. Wakiwa katikati, Isaka akaangalia babake akamuuliza, baba, kisu tunayo, kuni tunazo, lakini mbuzi ya dhabihu iko wapi? Naye Abrahamu akamwambia, Mungu atafanya nini? Atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Again, we see a language of faith. Not only a language of faith. Abraham alikuwa na udhabiti, consistency ambayo alikuwa nayo. Sio mtu ambaye anarukaruka, anarukaruka, anaruka. There is a Kikuyu song, I don't know it in Kiswahili, mnaweza nisaidia na Kiswahili, lakini Kikuyu inasema, Mũrũ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga ngo ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ ĩ nĩ kaba ũhiũ. You are either hot or cold. Abraham is consistent. Amen. And this is one thing that we need in our lives. Even in the areas of us serving God, we need to be consistent. Tell your neighbor, lazima uwe na udhabiti. Be consistent. Hallelujah.
Hello, mimi wacha niwaambie, na mimi sio mwanasiasa, kitu ambacho ninapendea rais wetu. Rais wetu ako na udhabiti kabisa. He is very consistent. Hata kama ni maongo, anananganya tu kutoka Januari mpaka Disemba. Hata yakufushia. Nanganya tu. He is very consistent. But us, we need to be consistent in our language of faith, like our father Abraham. Amen? And then Abraham kukutana na Mungu juu ya mlima wakati alifunga mtoto na akachukua kisu ili amuue, Mungu akamwambia usiue mtoto. Nao na sasa nimeamini ya kwamba unanipenda. Na ukiangalia katika kitabu cha Waebrania 11 inasema Abraham was considered righteous because of faith. Hiyo imani kwa Mungu. Na napenda kujiulizanga maswali. Jambo moja ambazo sioni kwa Abrahamu hapa ambayo inanitianga changamoto kidogo kama msomi, kama mchungaji, kama Mkristo, ni kwamba hakuna mahali aliambia Sara wanaenda kutoa dhabihu. He, hadomuona? Kwa nini hakuambia Sara? Kwa nini hakumwambia Sara? Sara ni mama, ama ndio? Yeye amezaa mtoto akiwa maisosho, hata ni keheti. Sijui keheti na Kiswahili ni nini. Akiwa mzee zaidi amezaa, alafu wewe unachukua mtoto ukamtoe kama dhabihu. Mtoto wa nani? I can tell you Sarah will not have agreed. And any mother can never allow such a state. But Abraham akachukua mtoto akaenda. But I want to ask ourselves, and it is what we are reflecting in the morning, kama wewe ni Isaka na baba umeenda na yeye kwa mlima, amekufunga anataka kukuua, sauti inateremka, anakuambia achana, unamfungua. Kama ni wewe Isaka, ungeambia mamako aje? Tona your neighbor murie atiriri, ungierire mamu wanyu atia iguru ria giko gia thoguo? Difficult. Pengine Isaka alienda akaambia mama, huyu mtu mnaishi na yeye, tulienda na yeye, akaambia wafanyikazi wabaki kwa mlima, wasiguze mlima, wabaki huko chini. Tulipofika katikati, nikamuuliza kuni iko wapi? Kisu uko nayo baba? Mbuzi iko wapi? Akanimanage, akaniambia Mungu atapeana. Kufika juu ya mlima akanifunga na akachukua kisu juu. Sauti ikatoka ikamwambia usiue, isipokuwa tu ni hiyo sauti. Huyu mzae ni muuaji. Abraham must be a murderer. But Isaac represents the people who rationally thinks about faith. Watu wakiona njia yako ya imani watakuuliza maswali, lakini ningetaka kukuambia siku ya leo, endelea kutumainia Bwana na kumfanyia kazi. Hata kama maswali ni mingi, arise and shine, for your light is already there. Praise be to the name of the Lord. Hana akaenda kwa wakati walimaliza kutoa dhabihu zao wakiwa na Elikana, wakatoa dhabihu, lakini Hana alikuwa na uchungu kwa sababu ya Penina, anamdharau kwa sababu hana watoto. Naye akaenda kwa madhabahu ili akalilie Bwana. Naye Eli akamkuta, akamwambia toa, ondoa ulevi. Naye Hana akamwambia mimi sikulewa, nimelewa. But I'm pouring my heart to my God. Praise be to the name of the Lord. And Eli looked at her and told her, fine, whatever you have prayed for, pokea. Hallelujah. Whatever you have prayed for, receive. A declaration was made. And the Bible says when he went back to Ramah from Shiloh, God remembered, akamkumbuka, akapata mimba na akazaa Samueli na akamlea. Wakati alifika miaka 12 akampeleka Shilo na akaambia Eli, mimi ndiye yule mama nilikuwa ninaomba. Alikuwa anakumbusha Eli, mimi ndiye ule mama alikuwa naomba. Lakini kuna kitu kimoja nakaenda kuguzia ambayo ni ya muhimu zaidi, na Mungu atukumbuke. Hii ni ombi langu katika kanisa la St. Ninian's. Let me tell you, When Anna was praying and Eli saw her, Bwana Yesu asifiwe, she questioned her like a drunk woman. But Anna responded and told her, I'm not drunk. I'm pouring my heart to God. There is an interchange that happened at that conversation. Do you know why? You know, Hannah was praying for a boy. Bwana Yesu asifiwe. And here is Eli. So Anna, to Anna, she was praying for a boy, but to God, he was releasing a prophet. Now, Eli, the one who is declaring the blessing upon Hannah, has already become a bad noise before the eyes of God. And therefore, Eli was used to declare his replacement. Ni mũranyita. Arathire kĩrĩa gĩgoka kũmweheria atekũmenya. My prayer is this: may the Lord not use us to bless others and we are eliminated. May the light of God shine upon our lives. Eli never knew he's declaring a future seed that will replace his life. What does that mean? In the same altar, Samuel was born, Hannah was blessed. In the same altar, Eli was eliminated. Therefore, as we serve God in St. Ninian's, this is my prayer. May we all of us serve God in unity of purpose and mind. Tusije tukaondolewa wengine wakambaki. Tuende zote tukamtukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Praise be to the name of the Lord. Ambia mwenzako Mungu asikuondoe kwa madhabahu. Hallelujah. Kuna jamaa, kulikuwa na mahali kulikuwa unajengwa kanisa. Jamaa akaambia, jamaa ako na pesa zaidi, mtu ako na pesa na ni mzuri. Me, I like money because money is the economic, is a value for economics transaction etc. Now, akaambia mchungaji, mbona mimi hamuniitangi harambee? Kwani mnafikiria mimi siwezi toa? Mchungaji akamwambia, sasa in the next time tutakuinvite. And harambee ikafika. Tunajenga kanisa mahali huko Rongai. Wakati harambee ilifika na akaambiwa wewe ni guest of honor, bararara, akamwambia siku ya kuamkia kama leo jana usiku bibi akagonjeka. Jamaa akachukua bibi, hata kama ni wewe utashughulikia kanisa ama bibi. Jamaa akachukua bibi mpaka Nairobi Hospital, wakaenda wakashinda huko usiku mzima, wakashinda huko the following day. Akiangaliwa wanasema hatuoni kitu, akiwaangalia saa hiyo harambee inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea, inaendelea, yako hospitali. Wakati saa 9 ilifika, wadaktari wakamuita, jamaa kuja, sisi tumeangalia bibi yako hana shida. Akapewa Piriton na akaenda nyumbani. Harambee ikaisha pande ile mingine. Did he participate? He never. Let me tell you, Ngai nĩaregaga indo imwe. Bwana Yesu asifiwe. My prayer is that may God never refuse our sacrifices. So when we have an opportunity to serve him in St. Ninian's, serve him with gladness. This is an opportunity that God has given us. Hannah akaambia Mungu, ndio huyu mtoto nimekutolea, wacha akae huko aendelee kuhudumia Mungu. Sasa nikajiuliza tena, ni mambo magani ambayo yanatufanya sisi tusije tukatumikia Bwana tukimtolea shukrani zetu na mali yetu na kila kitu? Jambo la kwanza ni kujua lazima tukumbuke na tumjue Mungu zaidi na tumpende Mungu. You cannot serve the Lord whom you do not know. Many of us, we may be knowing about God, but we don't know him. And the moment kama haumjui, hata nikikwambia utoe pesa ya kumtumikia Bwana, shida ni mingi, hautaweza. Kwa sababu gani? Hamjajuana na Mungu kama kiongozi wa maisha yako. Hamjajuana na Mungu na ujue ya kwamba wewe na indo iria wĩnacio mũrĩ yake. Hujafika hapo.
Na until you get there kama Daudi, dhabihu utakuwa na shida. But may the Lord transform us to loving him in Jesus' name. But you know, the depth of your intimacy with God determines the depth of your giving. Whether it is by praise, whether it is money, whatever it is, the depth of your intimacy with your God determines the level of your giving. You cannot go beyond your understanding of giving until you go back to the giver. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa walikuwa wanajenga mahali juu, kama hii nyumba huko juu. Sasa fundi anajaribu kumuita na hasikii. Sasa fundi akamwangushia soo moja imefungwa ikaanguka mpaka pale alikuwa. Yeye akaona soo moja akaweka kwa mfuko. Fundi akaona haangalii juu, akachukua 200 akafunga, akaweka akaachilia. Jamaa akachukua akaweka kwa mfuko. Akaachilia ngiri. Jamaa akachukua akaweka kwa mfuko. Fundi akaona huyu mtu wangu wa mikono ako na madharau. Akachukua mawe. Akaiga, akateremsha, akimugutha ng'ong'o. Jamaa akasikia uchungu, akaamuka hivi akiangalia juu. Fundi akamwambia, kubafu, hizo pesa zote nilikuwa unaangusha, kwani huko unaangalia juu zinatoka wapi? Sometimes our life is like that. Nyinyi mnapewa tu, pewa. Pewa. Hamuangalii juu, pewa. Hamuangalii juu. Lakini ukiwa kitanda hospitalini hujailala hivi. Unalala juu umeangalia hivi. Kana tiguo mundu oraga. Kana ukahũrwo nĩ ng'ombe nĩ ihati ũgĩkama, waikaragira gatirorete nake. Aigo. May we look up as we give thanks to our God. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingojee kugongwa. Because some things zinakujanga. Wewe umenawili kibiashara, unaendelea. Wewe unaona ni akili zako, ukumbuki ni Mungu aishiaye milele anavyokubariki. Wewe umekaa tu unasema mimi ni mimi ni mimi ni mimi. Hata kusoma nilisoma economics. I'm able to look at the trends of the economy. I'm able to look at the government policies. Sasa serikali ingine inakuja ina change policy moja tu, pa. Biashara yako yote pa inaisha. Governor anaingia mwingine anasema kwanza hizi contract zenu zilikuwa baya, inakansoliwa. Na saa hiyo you have pumped millions of money. At one day you are done. We must remember, we must love our God. And that's why Abraham anaambiwa na Mungu, toa huyu mtoto kama dhabihu. Kwa nini? Huyu mtoto asije akachukua mahali ya Mungu katika roho kama katika maisha ya Abrahamu, mtoto akaingilia mahali ya Mungu. Praise be to the name of the Lord. Number 2, namba ya kwanza nimesema lazima tupende Mungu na tumjue. Hallelujah. Number 2, na kulia rwimbo rwa Gikuyu. Nimesikia ndugu yangu ako na ukulino. Ukulino mzuri na nimefurahia ukulino. Kuna moja tunasemanga gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo ai nĩ metĩkĩrĩtio wothe wa ngoma ona mĩtĩ gwĩrĩ gũtũra njambagia nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa Roho Mũtheru ndĩonanagia matuĩro ma hamwe na arĩa moimaga thutha. Let me tell you, the moment ukimjua Mungu, hata mtu akujaribu akuulize kwa nini unafanyanga hivi, because I know who I serve. I know who I am. I know who has called me. I know who has anointed me. I know who has blessed me. I know. Number 2, we fail to acknowledge And to reflect the blessings of the Lord. Daudi anatukumbusha katika hizo somo la mwongozo, anatukumbusha, anaangalia historia, ana reflect, anaangazia mambo ambayo Mungu amemfanyia. Sisi tunasahau. Kanisa la St. Ninian's mmetoka mbali. Kuna wakati hamkuwa na kanisa kama hili, Mungu akawezesha mjenge, akawapatia mali, akawabariki na kila kitu. Lakini tunasahau kuangalia. My prayer for us, may back in Jesus' mighty name. Tell your neighbor, take time to reflect. Urore tu ire Mwathani Ngai, kama sio mkono wako, kama vile Samueli alifanya katika Samueli wa kwanza 17, alichukua mawe akaweka katikati ya mishipa na sheni, akasema mahali tumefika, wewe Mungu ni Ebeneza. Reflect. When you look at, unaangalia watoto wako, uliomba Mungu wasome. Unaangalia uliomba mzee awe anakuja kanisa. Uliomba Mungu niongoze katika biashara zangu, niongoze katika maisha yangu. Mungu amekuwa akikuongoza, na kwa hivyo unaangazia, unaona uwepo wa Mungu, na hapo ndio unasema unachukua kazi, unasema naenda kushukuru Bwana. Sio kwamba kwa sababu mchungaji aliniambia, ni kwa sababu mimi najua I have seen the hand of God. Praise be to the name of the Lord. Jambo la tatu ni kwamba lazima tuangalie nyoyo zetu, the posture of our hearts. Tulikuwa tunajiuliza asubuhi, na nitawauliza pia nyinyi asubuhi ya leo, na mniambie hii maneno na tuongeleshane kidogo. Tarudi, kama ungekuwa unatoa 10%, si ndio? Do we believe in 10% in the first place? Ndio nijue mahali nitaanzia. Ni wangapi wanaamini mambo ya 10%? Tuko wengi. Ni wangapi hawaamini? Ndio tuongezee dose. Sasa tunaamini, si ndio? Sisi ni watu wa Presbyterian na ni sawa. Haya. Wakati ulikuwa Mungu anakupatia shilingi 10, 10% pesa ngapi? Si ni shilingi moja? Si unaweka kwa bahasha, unaleta kwa kanisa unapeana, si ndio? Na ukipewa giri moja, si unaleta? Na ukipewa 100,000 unaleta 10,000, si ndio? Ukipewa milioni moja, Is 100,000. Akikupatia milioni 200, 20 million. Sasa wewe hebu uliza mwenzako, wewe unaweza leta 20 million hapa? Tamuulize kama unaweza leta 20 million. Tamuulize kama wale milioni 20. Haya. Unaweza leta? Haya, ni wangapi wanaweza leta 100 as 10%? Si ni rahisi? Shilingi 100 sio kitu ya kukusumbua, si ndio ndugu? Haya, hata ngiri moja sio kitu ya kusumbua sana, si ndio? Lakini mbona ikifika unatoa 100,000 as tithe inaanza kukusumbua akili? Mbona ikifika unatoa milioni 1 kama tithe inakusumbua akili? What has changed? Kile kitu ambacho kimebadilika sio, sikatai Mungu amekuinua, amekubariki na endelea kukuinua, lakini as God is raising you up, be very careful from the shift of the heart. Because when the heart has shifted, I'm telling you, you will have complete. May the Lord help us in the name of Jesus Christ. Praise be to the name of the Lord. Na unajua sisi kama viongozi, I served as an elder for about 14 years. 14 years. Meta, niliwataliwa kuwa kama nikiwa mwanalika, ni kama anakuwa elder tunasukuma. At that time I was in Limuru Presbytery. Wacha niwaambie kitu moja. And this is where the gospel is hard. I can never tell you to do what I don't do. Tuwe. Mimi nilikuwa naenda naambia district, tunaenda tunatumikia Bwana, nawaonyesha njia. Nawaambia hata sitawahubiria maneno ya kutoa, nawaambia do as I do. Na nikole statement yugaga man kesi. That is from a leadership perspective.
But eliminate, toa leadership, achana nayo, hii ni ya dunia. Lakini angalia Mungu wako. You evaluate your heart and tell God, I love you. That's why I'm coming to offer my sacrifice. The whole of the month nimekuwa kazini, nimepigwa na mudosi, nimetransferiwa, nikatolewa Trans Nzoia, nikapelekwa Kakamega. Mungu bado unanilinda, umekuwa nami. When you are giving 10%, it is not for the church. It is not because of the church mainly. It's because of your life. Lakini wengi wanasemanga mimi mchungaji ni ndware milioni 2 kanitha-inĩ kaĩ ndĩna ha? Niĩ kuna mzee mahali na huku Ndaragwa. You know those men, wale wazee akina Mishuki na akina Saitoti, wale walikuwa wanaweka pesa kwa nyumba. Pesa, fali vari pesa, andũ a matware bengi wanaweka pesa. Huyu mzee alikufa. Wakati alikufa, mama ni wa guild. Akaangalia, akaenda akachukua kifunguo na mtoto wake wa kwanza, wakaenda wakafungua, wakakuta pesa 40 million imefungwa. Mzee amekwama na pesa kwa nyumba na amekufa. Wakafungua. Huyo mama akasema, kabla amfanye, hata kabla hatutengeneze mazishi, hesabu hii pesa mtoe milioni 4 mniekee kwa kiodo niende kwa kanisa. Akahesabiwa milioni 4 akawekewa, fungeni tutakuja kuongea. Coincidentally kulikuwa na session. Mutumia ũyũ rĩ, athire aingĩrĩte kĩama-inĩ hua. Na unajua session ni closed court, alienda ameingia. Wazee wakamwangalia wakasema tusimame kwanza, huyu ako na shida. Akawaambia hata mnapoangalia na mnatengeneza mazishi ya mume wangu, nimeleta pesa. Akaekelea pesa juu ya meza. Wazee wakaiangalia wakaona ni pesa mingi zaidi ya milioni, wakaambia tuige ikiama tutige ikara kundu guku. Lakini mama amekuja amebeba kwa barabara. Aya mara ero methene kura marora. They could not accommodate. What I'm saying is this. Huyu mama out of the love and ona ndendire kumenya kana muthuri ni muthike. She did what's supposed to be done. Na agicokeria Ngai wake ngatho. Praise be to the name of the Lord. The posture of the heart. Asubuhi tu nilikuwa naambia kuna siku moja nilikuwa nafanya kazi katika hotel industry mwaka wa 2011, na nikachoka, nikaambia Mungu nataka kazi nyingine, na ninaomba Mungu kanipatia kazi na unipatie na mshahara mara mbili double. Sasa hiyo unasikia umeomba maombi kubwa, double salary. This is what I pray. Na wakati utanibariki na hiyo mshahara yote nitachukua nipeleke kwa kanisa fulani. Na nilikuwa nimechagua kanisa na nilikuwa nimeiandika na nikaonyesha bibi yangu venye nimeandika. Hasa wakati nilifika. Let me tell you, within 3 months I got the job, double pay. Kwanza nikajiona mimi ni mjinga sana kwa sababu mbona sikusema mara tano? Tondu haria ukinyagia Ngai niho agukinyagia. Kana tiguo? Nikaona hapo nilikuwa na kashida katika imani yangu. Lakini wakati nililipwa, uwelele, nikaanza kusema mahesabu, hata Mungu unaelewa, sijalipa school fees, hatujalipa nyumba, nini nini nini. Nikaenda nikaambia bibi yangu, akaniambia bwa wewe muthe, tika itheruri wewe na leo. Soma yenye umeliandika, nikasoma. Akaniambia kesho ilikuwa Saturday, enda utoe hiyo pesa yote na uandaraini yote uweke kwa bahasha, kesho nakupeleka kama twende ukapeleke. Ndio mimi sikusema atumia matire itheru. Aragutindika na mandaugire no ni ndoigire no ni andeithirie kuhingia mwĩhĩtwa na hwainĩ akĩnjĩtia irio. So the thing is this, hey. Sisi tukaingia kanisa kama siku ya leo, tukaleta, tukakuja, tukakaa pale nyuma na bahasha yetu wakati wa Thanksgiving, tukaamuka tukasema sisi ni wageni, lakini tuliamua tu tukuja tushukuru Mungu hapa, na ndio hii pesa, na tukapeana. Bwana Yesu asifiwe. Tukapeana, tukapeana. No niĩ ndikũmũhitha, nĩ ndaitire rĩithori tondũ rĩrĩ zimeenda tu hivyo, Mungu nimeachilia. Lakini wakati niliachilia na tukarudi kwa kiti, kanisa imebarikiwa, mimi nimebaki bila kitu, lakini nilibaki na Mungu. Haleluya. Na wakati yote nilifanya kazi katika kampuni hilo, hata vita ziwe zaidi, Mungu alikuwa ananipigania.
Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka kuambia kitu moja, wakati sijui mlisikia Disut attack, mnaikumbuka? Riverside, Chiromo. If anybody remembers that, in I think 2019. One of the offices they attacked was our offices. Na waliingia na wakawaua wetu 6. Na hiyo siku mimi niliamuka nikaambia bibi, I don't feel like going to work. I just feel funny. Nikakaa kwa kiti. Saa 5 ikafika nikaenda South C kuona mchungaji fulani. Wakati nilienda akaniambia uningojee, aliniweka mpaka saa 9, saa 8. Kukuja akaniambia nikununulie lunch. I didn't know that God was keeping me away from the office. One of the persons we worked together that night, tulifanya kazi mpaka saa 7 usiku. Nikamwambia mimi nimechoka, acha nilale. Yeye akaniambia lazima amukie mapema kwa sababu kuna kazi nyingine nataka kufanya. I tell you, even today I still remember when I saw him, I still have those memories. He was shot dead and they shot 6 of us. Why did God remove me from that office at that time? He knew that even a time like this, nitakuja St. Ninian's, niwapee neno, niwaambie mpende Mungu. Hallelujah. Korwo ndakuire hĩndĩ ĩyo mũtingĩamenyire. But God protected. Praise be to the name of the Lord. Even today I don't understand how I missed to be in that office. However, we give all the glory to God. He knew. Jephthah aliambia Mungu, Mwathani ũngĩkahe, ũngĩhotanĩra mbara. Katika Waamuzi 11, 29 hadi 40, akampigania vita. Kile ambacho nitapata ya kwanza nitakutolea dhabihu. Akapatana na mtoto, akafikiria alikuwa anapanda na ngamia, lakini alipatana na mtoto. What does Jephthah do? If you are a Jephthah, what will you have done? Again, we go back to our hearts. May the Lord remember us in Jesus' name. Amen. Mimi tulioana mwaka wa 2008, 2008 December. Tukakaa mwaka wa kwanza bila mtoto, wa pili, wa tatu, wa nne. Na unajua kanisa ndio kuna mapepo mengi. Mapepo ya kukumbusha hauna mtoto. Ni kwanza ndaririkanaga ndirĩ mwana twĩ mahoya ma district. Dikoni anaomba, Mungu tunaombea wana wetu, mpatie watoto. Nafungua macho kwanza namuangalia huyu. Wacha nikwambie, tukasonga miaka 5, miaka 6, miaka 7. Let me tell you, that journey is very interesting and very painful. Painful because of the environment. Pressure, pressure, wazazi nini, anko, oa mtoto, oa bibi mwingine, rima pressure, ma pressure. But I told them, you know what? Huyu mutumia nĩ ndacagũrĩte, ti wanyu. Twĩ hamwe. Na kama ningekuwa na uwezo wa kupatiana watoto, ningepatia kila mama mtoto katika kaunti ya Kiambu anichague 2032 kama president. Lakini watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Akohe kana akoime nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai. And they all shut up and I moved on. So I used to go home, encourage my wife, tunaenda safari, tunaenda safari. Siku moja mimi tumeenda hospitali, tumeambiwa nyinyi hamwezi pata watoto. Hiyo yote ikasahurika na nikamwambia bibi yangu, sisi hii ndio ripoti ya daktari ya Aga Khan na Nairobi Hospital, hatuwezi hiyo mambo sahau. Sahau kabisa. Hata hiyo pesa tunaitishwa, hakuna kitu tutalipa. Twende, maisha tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha ikaendelea. Na rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Maũndũ maitũ marĩ o mega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, let me tell you. Siku moja nikiwa nimesimama, I think it was 2016, nimesimama mahali nikasikia ninasikia kuna kitu inasukuma niweze kuachilia maombi, na nikajiachilia kwa Mungu. Oh, hado ndugamĩte ngĩrĩa mbembe. And then I was like, God, if you ever bless us with children, we shall be grateful. If you will never come, so be it. Kwa sababu there is nothing I can do. Kana neguo. Na nikaambia Mungu, mimi Mungu siwezi adopt mtoto kwa nyumba yangu, siwezi, hujanipatia hiyo baraka. Unajua hiyo ni kipawa bado. Kuona wĩna kana ke nyũmba na tigaku gakihiũka ũguo, hiyo ni baraka. Sasa mimi sina. Lakini nikaambia Mungu, wakati bibi yangu ataniambia nisikie, Ati ako na mimba, nitarudi kwa madhabahu na pesa. Na nikasema this is just for our testimony purposes, not for just to know. But nikaambia Mungu nitaweka 200,000 niende kwa madhabahu nikakushukuru. Hallelujah. Wacha nikuambie, baada ya miezi 2 ndio huyu Mungu amekuja. Nikiwa kazini, bibi ananipigia, we mzee, nimeenda hospitali, nimeambiwa niko na mwezi moja, hererere, na ningirũgama ofisi, nikaanza kutembea kama raisi. Nimeshukuru Mungu, shukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu sio ni habari njema. Nikaanza kushukuru Mungu nikitembea, na hata sikuwa nakumbuka niko kwa ofisi. Nashukuru Mungu nikiwa katikati ya furaha. Ngeririkana magana merĩ, ngĩthiĩ ngaikaria mũcene thĩ nĩgetha njĩke atĩa? Nĩcirie. Sasa Mungu anakuambia, uliniambia ukisikia, sio kuona, ukisikia enda kwa banki, toa pesa, peleka kwa madhabahu. Reke ngwĩre ma nĩ irio ũgĩraga na maithori. Ici nĩ ingĩatwarire thibitarĩ, lakini Mungu umenizuia. Nikazipeleka. Dikoni hakuwa, elder hakuwa, mchungaji hakuwa. Ũguo ndarĩ wika. Nikaenda kwa madhabahu. Nikaambia Mungu, onokorwo ndionete mwana ũcio, thank you. Ũguo nĩguo ndekire atĩa? Ndahoi. Na mtoto akazaliwa. Amen. Mtoto akazaliwa. He is now 9 years old. He is Caleb. And we thank God in Jesus' name. Praise be to the name of the Lord. Let us engage God in our engagements. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati amefanya, rudi kwa madhabahu. Don't care whether you are paying, sijui MMF, sijui you are paying cess. Those things. Don't forget about those. Serve the Lord your God with your heart. The rest will be sorted in Jesus' mighty name. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri mjue ile dunia tuko nayo siku ya leo ni mbaya. Kwa sababu kuona bibi yako akiwa na mimba ni miracle. Kuenda miezi 9 ni miracle. Kuona ameenda hospitali wametoka is a miracle. You must acknowledge that by all standards in Jesus' name. Na nĩnjokete ngamenya harĩ o kĩama kĩngĩ atĩ ona wagĩa kana gakũhana ũkera Ngai nĩwe. Inyuĩ thekai tu. Wazee tuko sawa? Athuri Mwathani arogocwo. Athuri Mwathani arogocwo. Mũrĩ oho? Ndamũgeithia. Nawasalimia. Asina ubaya na mtu. Oe, haleluya. Atumia nao moke mũciĩ. Moke mauga mago kũnyita kana. Nĩ atumia a rũgongo. Tumekuja kushukuru mtoto, kushika mtoto. Mwana ndanyitagwo. Njara ya ũmotho, nyitagwo na ũrĩo, tonya thĩiniĩ. Gakarorwo. Acio atumia, wakati wanatoka kwa hiyo nyumba, wanajua gaka ti ga Paũlũ. Gatimuhana. Atumia nĩ ogĩ mũno. No tondũ nĩ wagĩciara rĩ, kĩore na makainũka. And therefore we wona maũndũ mangĩ ũkera Ngai nĩwe. Mwathani nĩ wega. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie
Tia kũraihu witũ
wendo witũ ndũnambia.
wanjĩrĩirie kĩhinga kĩa hĩa.
Unajua unaweza kuwa na watoto hapo hata kwa nyumba watoto mnakula ugali hapo. Vijana watatu ama wanne. Unawekea ugali. Unalafu kama neuma watatu wanakula na uma style, English style, eh? Mmoja anajichagua. Anakuambia daddy, hii kitu inafinywa hivi. Inafinywa. Wazee, Mungu awabariki na watendee mema. Hii ni dunia. Hii ni dunia. Inywe thekai, but these things are real. Mejekani tu, lakini mi najua hizi mambo. Lakini what I'm saying is this. Check the posture of your heart. Ira your neighbor, tueria ngoro yaku. Check the posture of your heart. Kile kitu ambacho lazima pia muangalie, na ninawaombea mjue ya kwamba thanksgiving, sacrificing to God is not an event, is a lifetime, is a lifestyle. Ni hali ya maisha, kwa sababu unapelekana na Mungu wako, mnajuana, anakusaidia kufanya kazi, anakulinda wewe.
Nĩ kũmwĩraga nĩ wega. God, I thank you. This is a lifestyle. Jambo la tano ni kwamba lazima tuangalie familia zetu. We need to give together with a family. Anania na Safira katika kitabu cha Mitume pale 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Unaona Anania na Safira, unajua waliuza vitu zao halafu akapeleka pesa. Anania akaulizwa, hizi ndizo umeuza? Akasema ndio, akakufa. Bibi akakuja, hizi ndio mbele, ndio hii, akasema ndio, wakakufa. Now let me tell you, we always condemn Anania and Sapphira because they lied to the Holy Spirit, which is true, and that's what the Bible says. But there's something that you can also relate and reflect on. Do you know, hata kama walidanganya the same thing. So they were united as a, what if they were talking the same thing as a family? So my prayer for us, go back to the family, come together. In Jesus' name. Amen. Mzee anabariki, mama anabariki, mnatoa na mnaambia Mungu asante. Wakati tulipata huyu mtoto anaitwa Caleb, wakati wa COVID, tukaenda tukakuta mchungaji wetu Dr. Gesheru by then. Mama mchungaji, ni wakati wa COVID lakini tumekuja kushukuru kwa sababu ya huyu mtoto. Tukatoa sadaka zetu, tukamwambia mchungaji ndio hii, but we thank God. Appreciate. Akaomba. Mimi nilikuwa nafikiria mchungaji atatuombea, Mungu awapatie magari, Mungu awapatie mashamba. Hiyo hakuna kitu alituombea hata kitu. Aliachilia akasema Mungu apatie watoto wengi. Mimi nikafungua macho nikasema, mzee wewe hujui kile tulikuwa tunataka. Sio watoto, zitu nigwa na mama, ni ndathiĩte ta mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ nake, to ta mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, ndĩrenda ngari, ndĩrenda mũgũnda, kana tiguo? Lakini hakuombea hata kitu kama hiyo. Na tukaondoka. Wacha nikwambie, baada ya mwezi ingine moja Mungu akatukumbuka. Now we have two boys, Caleb and Ezra. Continue engaging God in your engagements. But we did it as a family. Bwana Yesu asifiwe. Hata venye huyu mwingine alikuja, tulienda bado kanisani, tukashikana na bibi yangu na watoto sasa, tukaenda kushukuru. And we do it. This is our lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. And I can tell you, ni no ndimwire ndi mbere ya Ngai na ndĩnyihĩtie. Ingĩmwĩra mũtikanandũkie na maũndũ mangĩ, no ũhoro ũyũ wa ũtungati wa Ngai na indo citũ, ndamũthaitha mũndũkie. Kana tiguo? I do it in my simple way. Hata sio mambo makubwa, in my own simple way, but you must have a sincere heart in Jesus' name. The other thing, second last, is this. Kila, oh, let me say it in English. Every altar eats what you want. Kwa nini mnatoa pesa badala mlete mbuzi na kondoo? Every altar eats what you want. Why do you give money? Thank you. Thank you. Why do you give money? It's because that's what we need. Is the economic value or its economic, whatever it what do you call it? Money. Watu wa mahesabu wa economics. It is a means of exchange. That's what we need every single day. Kwa mahindi, kwa mama mboga, kwa mama, that's what we need. It's money. And that's what you give. So you give what you want. Go to the book of 1 Kings chapter 18 verse 20. Elijah akaita manabii wa nani, the prophets of Jezebel and Baal. Today we must know the God we shall serve. The God who answers by fire, we shall serve. When they went, akaambia tengenezeni madhabahu yenu, muite huyu Mungu ajibu. Wakati walimuita hakujibu. Wakawaambia labda ameenda safari, muite amelala. Akajaribu, hawakuja. Wakati wa Elijah alifika, tengenezeni madhabahu, weka ng'ombe, weka kuni. Lakini akawaambia zaidi ya hayo, weka maji mara ya kwanza, weka maji mara ya pili, weka maji mara ya tatu. Why was Elijah telling them to put water? You must relate to that challenge with the economic challenge that was there then. The problem was famine contributed by lack of water. And this is the water Elijah is telling them, put water. And you know for sure there is no relationship between water and fire. And then Elijah akaangalia juu akaomba, Oh Lord Almighty, God of Abraham, Isaac and Jacob, answer us by fire. Moto ikatoka mbinguni ikachoma madhabahu na ikakunywa maji yote pamoja na moto. Why? Because they needed water. So the altar ate water and released rain. After when they finished that, if you look at the follow the story of Elijah, he's telling Ahab, hurry up, utashikwa na mvua. Utashikwa na mvua, harakisha. Kwa sababu gani? Mungu amepokea. And therefore remember, the altar is what you demand. Can I take you a bit off something? Yeah? Let us go to devil worshipping. What do the devil worshippers give? According to your knowledge. They give what? They give what? Human sacrifice. But what do they get in return? They get money. So is that what they gave? No. So what happens after that? So pesa inasahaulika. Kigongona giki marutire gĩa thakame gĩkambia gũka gwetha thakame ĩngĩ tondũ kĩgongona kĩrĩaga kĩrĩa waruta. And that's why people continue killing and killing, because of the altars. No ithuĩ nĩ tũragoca Jehovah. One, we praise our God that when God needed to redeem man, he gave his son Jesus at the cross and he died. He became the altar and he was sacrificed. He died for us. So God gave Jesus, incarnate of him, as a sacrifice, and he redeemed us because this is what he wanted, me and you. That's what he gave. For God so loved the world that he gave. The altar is what you demand. May God bless us all in Jesus' name. And nĩ wega mumenye, when you realize these issues of giving, please live, do not live or do not be who you are not. When you are blessed, you are blessed. Hallelujah. There's a time I was invited for a district fellowship in Kiambu. Nikaitwa, nikaenda pale. I was new in that district. Sasa nilikuwa mgeni, nilikuwa nimetoka Limuru, nimeenda Kiambu. Tukaitwa. Nikaambiwa district wameambiwa wanachanga 450,000 because of development. Na tumeitwa watu 20. People of my age of some time. Tumeitwa elder kwa hapo na mimi nikaingia, tuko hapo 20 of us. And then 450,000. Wakajiuliza sasa tutachanga hii pesa aje? Nikasikiza story zao, nikasikiza tuthondeke ngacibũ, twikire turamu, tuandike marĩtwa, tuweze kuuza ili watu wapate nini? Wapate pesa. Nikawaangalia, nikawaangalia, nikawasikiza. When they were about to close, and even they had a budget of biros and pens, when they were about to close the meeting, I raised my hands and I said, I have a different opinion. Nikawaambia nimewaangalia, nikawaangalia, nikaona hii kazi mnafanya, hii kazi sitaki kutumia jina mbaya, lakini naona kama kuna kaupuzi fulani. Wakaniuliza unasema nini? Wacha niwaambie, sisi tuko hapa 20 na tunastahili kuwa na tunataka 450,000 na tuko 20. What are we doing? Si mtu atoe 20 20 tuende tumalize meeting. Wakaniangalia wakaniambia, wewe umetoka wapi? Nikawaambia kwanza let us start. Mimi niandike 100,000. Elder akasema ai, hata mimi moja. Wakafuatana hivi, andika 100, andika 50. By the time tunafika kwa mlango tulikuwa milioni 1. Na nikawaambia, mnataka kuniambia hakukuwa na upuzi? Do we need pens? No. Do we need those biros? No. What do we need to do? Of ourselves. Nikamwambia malizeni meeting, tumepata milioni na tutapeleka. Sasa obeni chakula tukule, na tukakula tukaenda nyumbani na ilifika. Don't be who you are not. Let me tell you, mko kwa district. Mama vio mwe district ine na mnajadiliana kutoa 100,000 na mnasema unazidikisha, weka mimi ya 5, weka mkatinda mugithiũrũrũkania, mugithiũrũrũkania. Let me tell you, when your heart is light with God, do what you're supposed to do. Be who you are in Jesus' mighty name. Tell your neighbor, be who you are.
Rũgama ithenya rĩaku nake Ngai nĩarĩkũrathimaga. In the name of Jesus. Remember, all these teachings, you may think it's about money, but I can tell you it is all about us loving our God. Amen. Ndatũire tana wa Elikana yoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona
Guoyoya na iromo ciakwa cianyona ĩcikanjũria kaĩ
ya kayũrũkagĩra tene atĩa ndingĩriganĩrwo haha wandirikanĩire kuga nĩ wega o Imanueli wa Ngai ndirikanĩte ndacoka.
ndibaite atĩa riganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
I tell you with all humility, as I speak about this issue of thanksgiving, it's out of understanding, out of conviction, and out of practice. And I pray for us, may God transform us to love him even with all that we have. Nĩkĩ wĩ nakĩo Ngai atakũheire? May you serve the Lord your God with all your heart. And remember, as I conclude, is this: any giving, any sacrificial giving, just like Abraham, just like Anna, you must encounter God in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell your neighbor, as you give, may you encounter your God.
As you give, may you encounter
May you encounter your God. Do it in faith in Jesus' name. Kuna mtu anaweza tuwekea 1 Samuel chapter 2 verse number 20. I am winding up on that as we pray. First yako. I conclude on that. Ama iko mbali. 1 Samuel chapter number 2. 1 Samuel chapter number 2. Umepata? Imepatikana? 1 Samuel chapter number 2 verse 21. Imepatikana? Hakuna DJ? Haya, iko. Haya. Tukiwa tu hapo, just go back to 1 Samuel in our reading chapter 1 verse 19. 19, kumi na kenda. Go back there. So, tusome pamoja. Na mapema wakaomba mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana aka. Haya, twende 1 Samuel chapter number 2 verse 21. Haya, 21. Kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi, lazima muelewe hapo. Imekuja. Imepotea. Okay. Nani ako na Kiswahili Bible anaweza tusomea? Hii inaonekana ina hang. Good. Kiswahili. Indeed, the Lord visited Hannah, and she conceived and bore 3 sons and 2, and the boy Samuel grew in the presence of. Hebu tafuta hii kitu na Kikuyu. Na Kikuyu. Ama Kikuyu. Lugha yako ya mama. Na kwanza before to go to Kikuyu, soma hapa. Bwana naye Bwana akapata mimba. Now, when Anna was giving birth to Samuel, what had the Lord done? Sisi tumesoma pamoja. Alimkumbu, lakini hapa anafanya nini? Turatwarana. Anafanya nini? Akamwangalia. Ukisoma na Kikuyu, sorry for those who are not Kikuyus, inasema ukisoma na Kikuyu nake Ngai akiririkana Hana, kumuririkana akiheo Samueli. Lakini wakati alipeleka Samueli akamtoa kama dhabihu, Mungu, Biblia inasema ya kwamba na Kikuyu Ngai akĩng'ethera Hana,
Akĩgĩa nda.
Akamwangalia. Akĩgĩa.
Akĩgĩa nda.
Aha.
Agĩciara anake atatũ na airĩtu erĩ.
Aha. Erĩ. Akĩgĩa kĩ?
Akĩgĩa nda.
Cigana?
Ĩmwe.
Good. Now, mwainũka mũthi mũthome. Hana agĩire ihu rĩmwe, agĩciara ihĩĩ ithatũ na tũirĩtu tũigana? Ihu rĩrĩ, rĩrĩa yothe watwarĩra Ngai na wamũrutĩra wĩra wake, you must experience an encounter. Tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũũrũ. Whatever you sow shall you reap many times in the name of Jesus. Rũgamai tũhoe. Tuombeni, sema tuombe katika jina la Yesu Kristo. Sema, kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa St. Ninians, mahali tumefika, and I can tell you, Ngai nĩatũririkanĩte. Tell your neighbor, Ngai nĩatũririkanĩte. Kukumbukwo tume, kio ni Kiswahili mzuri. Kukumbukwo tume tuliaririkane. Kana tiguo? And as you continue serving this God, oh twendete, my prayer as I leave this altar is this, or as I leave this service for today is this. Otoguo Ngai aririkanire Ibrahimu akĩmũrathima, akĩririkana Daudi akĩmũrathima, agĩcoka agĩũka kwĩ Hana. The Bible says akĩmũng'ethera. Hallelujah. Akamwangalia, akĩmũng'ethera, akĩgĩa ihu, agĩciara ciana ithano. In total, Hannah had 6 children. She who was called barren, she is no longer barren. Out of a sacrificial system that God has already sanctified. And therefore my prayer for us, na wĩre your neighbor, ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩakũririkanĩte. Ta mwĩre Ngai nĩakũririkanĩte. No ũmũthĩ, ũmwĩre no ũmũthĩ, Ngai arokũng'ethera. Ngai arokũng'ethera. Mungu akuangalie katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao hawaelewi Kiswahili ni kusema ya kwamba kung'etherwo ni Ngai ni kuga Mungu akung'esele katika maisha ya your neighbor, Mungu akung'esele katika maisha yako. Na wang'etherwo ni Ngai, ndukanariganĩrwo nĩ kĩgongona. Unakuja unashukuru Mungu, unamwambia asante katika jina la Yesu Kristo. Wambarario Ngai, wambarario,
Wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario
Ngai,
wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario, wambarario Ngai, wambarario
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa,
Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, twakushukuru kwa sababu umekuwa nasi. Umetukumbusha mambo mingi zaidi ni kukupenda na kukujua. Mungu umetubariki na njia mingi. Sometimes we forget and we ignore some of your principles. We surrender ourselves to you as you continue revealing this word into our hearts. As you remembered your servant David, a man after your own heart. Abraham considered righteous because of his faith. Hannah, act of faith, and you responded kwa kumwangalia. Asante Mungu kwa sababu wewe ni umejawa na rehema na baraka mingi zaidi. Bariki kanisa letu, bariki familia zetu, bariki district zetu, na uendelee kutuongoza. Twajiachilia mikononi mwako tukijua kwamba Mungu utakuwa nasi. And we declare no weapon formed against any one of us shall stand. No weapon formed against our districts. No weapon formed against this church. No weapon formed against our children shall stand. No weapon formed against the work of our hands shall stand in the name of Jesus. No weapon formed against our calling. No weapon formed against our service to you, Lord, shall stand in the name of Jesus. Declare that we are blessed. We are blessed as we go and as we come back. Tũrĩ arathime nĩwe. Thank you, Ngai. Thank you, Mwathani. Thank you. Thank you. Thank you. Just take a moment. Tell God thank you for what he has done. Just take that. Just tell God thank you. Mwambie asante. Mwambie asante Mungu. Tell him thank you. Thank you, Father. We honor your holy name, Jehovah. You remain to be God. Even in our businesses, you remain to be God. Even in our areas of employment, you remain to be God in the name of Jesus. And as we serve you, may we serve you without the spirit of religiosity. Ũtarĩ na roho wa gwĩcokia, tũgũtungata tondũ nĩtũkwendete. We release ourselves in your hands as we declare. We refuse any counterattack, any form of retaliation in the mighty name of.
Amen.
Continue walking with us, and all the glory be unto you. And now, Lord, unto you who is able to do exceedingly abundantly above that which you can think or imagine, through the power that works in us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and we give thanks. Let us all celebrate our God in Jesus' name.